Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindana lakini pia na nje ya Tanzania. Engineer Hersi afungukia fainali dhidi ya Simba. Engineer Hersi afungukia fainali dhidi ya Simba. Uongozi wa Yanga umeweka wazi matarajio yao ya ushindi katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ASFC dhidi ya Simba unaotarajiwa kuchezwa Jumapili ya weekend ijayo uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Yanga wataingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwa mabao 4-1 dhidi ya Simba katika mchezo uliokuwa wa nusu fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup msimu uliopita mwaka 2020 tarehe 12. Akizungumza na Champion Ijumaa, Hersi alisema kuwa kuelekea mchezo huo watahakikisha wanashinda. "Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha tunaibuka na ushindi dhidi ya Simba katika mchezo wetu wa fainali la kombe la shirikisho la dhidi ya Simba, na muhimu katika mchezo huu ambao ni wa fainali ni kubeba taji hilo. Ndiyo malengo ambayo tumejiwekea kama klabu ya Young African. Siku zote tunasema kuwa fainali haichezwi bali fainali hushindwa." Ya kwamba siku zote tunasema fainali haichezwi bali fainali hushindwa. Hivyo kuelekea katika mchezo huo tunaenda kwa ajili ya kushinda fainali hiyo, alisema kiongozi huyo. Yanga watacheza fainali hiyo wakiwa wametoka kuichapa Simba bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu weekend mbili zilizopita, ambapo bao hilo la Yanga lilifungwa na Zawad Mauya. So ni Yanga Sports Club wanazungumzia mchezo huo huku wakisema kwamba wanakwenda kushinda mchezo huo na wanapata kombe hilo. Na tukiangalia mabingwa watetezi wa kombe hilo ni Simba, lakini pia kwa msimu uliopita Simba walifunika Yanga Sports Club magoli 4-1 ni katika nusu fainali ya kombe hilo, mchezo ambao ulichezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa, na sasa wanakutana fainali katika dimba la Lake Tanganyika Kigoma. Yanga wanasema wanachukua kombe hilo, lakini Simba nao wanakwambia kwamba mara baada ya kutoka katika robo fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika, wanakwambia makombe mengine ya ndani yaliyobakia, yani ikiwemo kombe la Azam Sport lakini pia na ligi kuu, yote lazima wayabebe, na sasa wameshaanza kubeba kombe la ligi kuu ambalo siku ya kesho wanakwenda kukabidhiwa, na sasa wanaelekea fainali dhidi ya Yanga. Je, unahisi ni timu gani ambayo itaibuka na kombe tukiachana na tambo za huku na kule? Maoni yako ni kwenye upande wa comment section. See you next, bye bye.